Kutoka Kilimanjaro International Airport, Gigy Money, Gigi Maela ameingia, lakini pia videographer Diamond Platnumz Lukamba, inakuwaje mzee? Pole na safari ndugu yangu.
Fresh, mambo vipi? Shukuru sana.
Uko poa?
Niko poa.
Ilikuwaje mzee? Kwa sababu umekuwa mtu wa kusafiri safiri sana na ndege.
Ah, safari iko poa, na ndege yako poa. Yeah.
Tunaenda kwenye kazi sasa. Moja kati ya kazi ngumu ni kwenye mapokezi. Umejiandaa vipi?
Ah, bro, mimi ni international, nishafanya vitu vingi sana hivi hapa sana yani. Kwa hiyo mimi naona kama vile nacheza daladala tu yani. Kama kitu fulani. Ah, vitu vidogo.
Vipi headline za waandishi?
Waandishi of course waandishi ni talented sana na appreciate sana waandishi kwa sababu ni watu fulani ambao wanatumia akili yao kuconvince wewe kwenda kuangalia kitu kilichokuwemo ndani. Of course nimeona jana sio amepost anaandika Lukamba mwaibisha Diamond, nikashtuka nikaona nini? Kumbe kuangalia eti ilikuwa anacheza mpira jamani, eti kisa nimepigwa chenga. Lakini sema ni creative, yani ni creative, wanakuwa ni creative kwa ajili ya kutafuta content ya. Yeah.
Kwani Lukamba anapiga naye story mbili tatu, ameshafika hapa na list ya wasanii ni kubwa kidogo. Namuona Mama Maira upande wa pili huku, lakini namuona aliye na baadhi pia watu wengine ambao wanajipanga kuweza kutoka, si unanielewa? So tapiga story pia na Mama Maira ambaye anazungumza upande wa pili hapa kidogo mara baada ya kutoka. Lakini ukiangalia kule upande wa ndani VIP arrivals, namuona Romy Jons, RJ the DJ, Gigi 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 Rama Rama Gigi, uko poa?
Enjoy poa mzee. Ehe.
Naona umefika A Town kwa mara nyingine tena, kama nyumbani tu,
Kwanza.
kama nyumbani tu Arusha.
Jamani mjumbani Arusha wewe ndio. Chicho mimi nisaidie begi, I'm so tired.
Okay. Gigi, zungumza kidogo na wakazi wa Arusha, wamekuona airport Dar es Salaam.
Jamani nimefika Arusha. Subirini mauno, subirini sauti nzuri kutoka kwa mtoto mkali, peace kali, peace to the peace in town. Kingine ni kwamba nimejipanga, silii leo, nishalia juzi. I'm very good.
Ameisha. Ametoa hela.
Eh?
Ametoa hela.
Eh?
Ametoa hela.
Eh?
Hela ametoa.
Okay.
Sister, poa. Okay, so tunaendelea kupiga story mbili tatu na washikaji ambao wameweza kufika hapa tayari fresh eh? Kama ambavyo unaona Romy Jons yule pale na mapokezi ni makubwa kidogo kipande hiki hapa, so tutaendelea kupiga nao story mbili tatu kuweza kufahamu wao wamejipanga vipi pia na Arusha ikiwa ni mkoa wa tatu kuwasha Wasafi. So tuko hapa kama unaona umati wa watu ni mkubwa kidogo, watu wamefika hapa kuweza kuwapokea wageni mbalimbali na nini, so tutakuzungusha pia hapa kote kuweza kuona kinachoendelea airport, Kilimanjaro International Airport almaarufu kama Kia. So namsikilizia RJ hapa kuweza kupiga naye story mbili tatu kufahamu how excited yuko kuweza kufika Arusha. RJ the DJ, inakuwaje my brother?
Nakwaje? Shwari.
Pole na safari bwana.
Shukrani sana.
Maandalizi yako vipi kidogo kwa uchache?
Maandalizi alhamdulillah, tumejipanga vizuri, waje tu baadaye kuangalia vitu vinajipanga vipi.
Tuna pre-party inaanza, hebu tuanzie pale kwa sababu kabla ya show kesho kuna
Kwenye pre-party tufike tu pale, tupige pige masnap nini nini, tubadilishe namba za simu, tuongee biashara and that's it. Yeah.
una miss nini sana Arusha ukiwa ukifikaga?
Arusha wanangu tu Arusha na wanangu wengi sana huku nini, love nini, yes man.
Alikuwa ni RJ huyo na ameshatua A Town, amedondoka hapa kwa ajili ya Tumewasha. Tulikuwa tunapiga naye story mbili tatu, then tunaendelea kupokea wageni wengine. Namuona Zuchu ndo zamu yake hii kuweza kutoka, na tayari yule pale, zoom pale, zoom pale, unamuona yule pale. Malkia kutoka WCB Wasafi, Zuchu kadondoka pia hapa, so tutapiga naye pia tatu kapendeza sana kufahamu. Umeona vile viatu vya Zuchu? Piga chini pale, umeviona vile? Hatari. So tutataka kufahamu naijua hizi wewe, tutaka kufahamu pia yeye amejiandaaje na show, lakini pia ana nini cha kuambia wana Arusha mara baada ya kufika hapa. So tutaendelea kupiga story mbili tatu. Ngoja niongee na Lil Ommy pia. Half man half amazing. Lil Ommy MVP.
Kizazi, au sio?
Imekuwa moja kati ya slogan ambazo zinatumika sana kuufunga huu mwaka. Hebu zungumza kidogo.
Ah, it's love. Unajua unapofanya kitu alafu watu wanakipokea vizuri na watu wanakiishi, wanasafiri nacho, hiyo kwanza ni love, lakini pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwa na influence na impact kama unafanya kitu watu wanakipokea, kinapokelewa kwa ukubwa na kinakuwa na mashiko, hiyo ni impact, hiyo ni influence. Na mimi am happy kuona hata watu mbalimbali wanaipokea hiyo, hiyo ni ya kizazi sana. So acha tuendelee kuitumia.
Sawa. Leo umeshaondoka, ambiwa na Arusha chochote baada ya kufika.
E bana, Arusha Nadhani wanaelewa nini ambacho kilitokea Kahama, nini ambacho kilitokea Mbeya. So this time Arusha ni zamu yao. So baadaye baadaye tunakutana pale Next Level Njiro kwenye pre-party ya ki-VIP, then kesho uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini The Switch inaruka live kutokea Arusha katika moja kati ya vyuo ambavyo vinapatikana hapa Arusha. Yeah. Kizazi sana. Appreciate that.
Alikuwa ni Lil Ommy naye ametua tayari A Town kwa ajili ya kwenda kuwasha ile mitambo ya Wasafi FM. Sasa nataka kuzungumza na Zuchu kidogo. Nimekwambia angalia muonekano wake, angalia kiatu ambacho ameweza kukivaa Arusha leo. Maajabu ya kiatu cha Zuchu tunaweza kusema. Hili buti la jeje au tutamuuliza pia mwenyewe kuweza kufahamu nini kimeinspire pia muonekano wake huu siku ya leo. Zuchu, mara baada ya MTV EMA kurudi umetangazwa pia kama Breakthrough Act. Ongea kidogo sababu story kubwa sana hii.
I'm so happy that nimepata nafasi hiyo and nashukuru Watanzania na my fans all around the world. Yeah.
Umetua Arusha, sasa nataka kuzungumza kidogo sana unavyoonekana Zuchu, nini kimeinspire muonekano huu wa leo? Kidogo.
Mi navaa navyojisikia kiukweli. Waga sina mood kusema labda mtu anayenipangia, no. Nikiamka nikijisikia kuvaa koti navaa. Yeah, that's it.
Wana Arusha wanatakiwa kufahamu nini kutoka kwa Zuchu? Umeshatia Team Town.
Kwamba nipo na ni mara yangu ya kwanza kuperform kesho, waje tuje kuenjoy. Of course nimewaandalia surprise. Of course. Of course.
Tayari ni Zuchu huyo kutoka WCB Wasafi ametua A Town kama ambavyo unaona. Endelea kupiga story na washikaji wengine. Namuona pia Chui hapa, Rayvanny Vanny Boy ameshadondoka A Town. Hizi nywele sisi zisafishwa na nini bana? Maana Mbeya kulikuwa kuna vibe sana mpaka alibadilika kidogo akawa ni Ray Vumbi. Sasa tutapiga naye pia story kufahamu imekuwaje. Vanny Boy ilikuwa juu hapo kulikuwa kuna rangi fulani lakini imebadilika. Imekuwaje?
Zinabadilika kila siku.
Love ya Mbeya ilikuwa ni kubwa sana. Zungumza kidogo kwa sababu tukupata nafasi, lakini wana wa Arusha wajipange vipi kumuona Rayvanny?
Yeah. Nachoweza kusema ni kwamba mi sitaki kuongea sana, watu waje waone maajabu. Arusha ni watu wa maajabu, waje waone maajabu. So mi nimejipanga vizuri, Vanny Boy. I was born ready like. Yes.
Love ya Mbeya ilikuwa ni kubwa sana na tumeanza kuona umeingia off kidogo kwamba huku Simba kidogo atakuja ku comments zimekuwa ni nyingi sana mtandaoni. Rayvanny.
Unajua, yeah, ni show, ni mziki. Watu wanakuja kupata taste tofauti tofauti kwa sababu wasanii tuko wengi na kila mtu anaenda kuenjoy. So mi naamini kitakuwa ni kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika. Watu wasubiri miujiza ya.
Umeweka ngapi hapo kwenye Louis V baba? Maana makoti yako bana milioni 7. Umetia ngapi hapo kwenye Louis V?
Hela ndogo, hela no, no, no.
Ngapi? Tuambie bwana.
So yes.
Sawa, asante. Sawa, alikuwa ni Rayvanny. Diamond Platnumz tayari pia ametua Arusha na huyo hapa mara baada ya muda mrefu kidogo, mara baada ya muda mrefu kidogo. Diamond Platnumz ametua Arusha pia. Vipi bro?
Niko poa.
Niko poa. Nini ambacho wakazi wa Arusha wanapaswa kufahamu? Diamond tayari ashatua Arusha.
Tuko hapa kwa sababu ya tumewasha na Tigo Tour.
Ambapo tunazindua rasmi sasa redio yetu katika kila mkoa ambao tumeuwasha. Hatukuwahi kufanya hivyo, ndo kwa mara ya kwanza. Tunapita kukutana na wadau wetu tofauti tofauti, wasikilizaji wetu, watazamaji wetu and love. Na kama leo tunaanzia pale Next Level katika pre-party, na pale tumeweka maalum kwa sababu ya watu kukutana nao karibu, kwa sababu unajua uwanjani pale kiingilio pia ni almost free, so ina maana inakuwa ni ngumu kukutana kwa ukaribu. So kwenye pre-party tunakutana kwa pamoja pale, tunapiga mapicha, ma selfie, manini.
Nisikuchoshe sana, mimi nataka uzungumze kidogo ku MTV ama kurudi na wewe kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wamechaguliwa.
Nashukuru, that's all I can say. Mimi najitahidi kuwakilisha tu, sio kama kuna nomination yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, that's all I can say. Watu waendelee kutupigia kura kwa sababu si wanipigii mimi, tunaipigia nchi yetu nzima, au vipi? So ikija maana tumeileta, au vipi? Yeah. Nashukuru.
Ni aje mzee?
Niambie mambo.